Amepigwa marungu huku, amevunjwa hapa, amevunjwa. Na la kusikitisha zaidi, baada ya kupigwa hichi kipigo jana usiku amelala mahabusu. Amelala mahabusu, na leo mchana ndio ameweza kutolewa, na sasa hivi ndio tunafanya utaratibu tuweze kumpeleka hospitali aweze kufanyiwa check up, maana amevunjwa, alipigwa, ukitoa hapa bandage ni mfupa umepasuka, umevunjwa, yani rungu limepigwa, mfupa umepasuka, umevunjika. Na wengine 16 ambao wamepigwa, wengine wamepigwa mbavu, kuna wawili walipigwa rungu la mkono wa kulia, wadada wawili wamevunjwa mbavu upande huu, kuna mwingine amepigwa mgongoni, kuna mwingine alipigwa kichwani. Kwa hivyo kila takriban 16 ambao wamefanyiwa matendo ya namna hii. Huyu bwana pia na huyu hapa, huyu ni mmoja kati ambao wamepigwa, amevunjwa mkono. Amevunjwa mkono. Sasa mambo haya ni mambo yasiyofaa kabisa. Watu wanakuja hapa, wanakuja tu kufuatilia kesi. Hatuji hapa kwa sababu huu ni uwanja wa mapambano. Hakuna mtu anakuja huko mwanachama kwamba eti ninaenda mahakamani kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Hakuna mwenda wazimu anayekuja hivyo. Watu wanakuja hapa ili wafuatilie kesi. Sasa unapofika hapa halafu ndo unakutana na mambo haya, yanatia hasira sana, yanakwaza sana, na ni mambo yasiyofaa, ni mambo ambayo hayakubaliki, yasiyopendeza, yasiyo kistaarabu, ni mambo ya kishetani tu haya. Na ndio maana tunasema tunalisii jeshi la polisi, tafadhali sana, watu wanapokuja hatuji kwenye uwanja wa vita kwamba tunakuja hapa ili tupigane. Hapana, watu wanakuja hata tukiwa 1000 tukija hapa hatuji kwenye mapambano, tunakuja kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu, period. Kwa hivyo kwenye hilo basi tuheshimiane. Huyu ni mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani nchi hii. Kwa hiyo hata tukija maelfu ngapi hapa, watuheshimu kwa hisia zetu wanachama wanaporundikana kwa wingi wetu, lakini na wasifanye mambo haya ambayo kwa kweli yanaumiza sana, yanakwaza sana. Kwa hivyo hii ndio hali halisi na ninawashukuru sana Watanzania ambao wame baada ya tukio hili kutokea wametukimbilia na kutuchangia kwa ajili ya